Chama cha ACT Wazalendo kimeeleza nia yake hadharani ya kutaka kuandika barua kwa vyama vingine vya upinzani hapa nchini ili kuwashawishi kuingia katika umoja kuelekea kwenye uchaguzi mkuu baadaye mwezi Oktoba mwaka huu. Uamuzi huo ni wa kuhakikisha tu vyama vya upinzani vinakuja pamoja na kuwa na nguvu wakati wakielekea katika uchaguzi huo, kipindi hiki ambacho tayari Chama cha Mapinduzi CCM chenyewe kina wagombea wake wa uteule katika ngazi ya urais na mgombea mwenza. Lakini kwa upande wa chama cha ACT Wazalendo kuna watu na wenyewe ambao wameshaweka nia yao ya kugombea, ikiwemo kule Zanzibar ambako Othman Masoud Othman ambaye pia ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo yakisema kwamba yupo tayari kujitosa kwenye kinyang'anyiro cha wakati huu. Lakini huku bara, kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tetesi zinasema kwamba kiongozi wa chama hicho Dorothy Semu naye huenda akawania katika nafasi ya urais. Ndivyo ambavyo nakualika kwenye Uchanganuzi. Mimi naitwa Nurdin Selemani, nikiwa na matumaini ubuheri wa siha na umeungana nasi kwa siku hii ya leo ya Jumatatu. Studio kuangazia hayo tumemwalika Ishaka Mchinjita, yeye ni makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Tanzania Bara. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema, mambo yanakwenda.
Kwema. Safi, tunashukuru.
Kando yake yupo Saidi Msonga, yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana Msonga.
Asante, nashukuru.
Mambo yanakwendaje?
Salama salimini.
Tuanzie kwako Mchinjita.
Ndio.
Kwa nini mmeamua kuja na wazo ambalo lilishawahi kufanyika na likaonekana baadaye baada ya tathmini ni kama jambo ambalo alikuwa na ufanisi mkubwa kwa upande wa upinzani?
Asante. Kwanza ni muhimu kujua kuwa nchi nyingi za Afrika ambazo zilipoingia kwenye mfumo wa vyama vingi zilichukua muda mrefu kupata mafanikio. Moja kati ya mambo ambayo yalileta mafanikio makubwa yalikuwa ni pamoja na kuunganisha nguvu za vyama vya upinzani. Tuliona wenzetu Kenya walivyokuwa wanaunganisha vyama vyao, japokuwa siasa za Kenya zina tofauti kidogo na za kwetu kwa influence ya makabila kama ambavyo tunafahamu, lakini ile muunganiko wa vyama tofauti ulileta matokeo makubwa sana. Lakini kitu kingine ni kuwa nadhani kwa sasa katika nchi yetu hitajio la vyama vya upinzani kuungana ni kubwa zaidi kuliko wakati mwingine wowote ule ambao umewahi kutokea. Kumbuka kwamba historia ya vyama vya upinzani katika nchi hii tangu tuliporudi kwenye mfumo wa vyama vingi ilikuwa kila baada ya miaka 5 unaona namna vinavyopiga hatua ya kimaendeleo kwenye kuongeza nafasi za uwakilishi. Tulianza tangu mwaka uchaguzi wa mwaka 94, kwa maana ya uchaguzi wa kwanza mwaka 94, uchaguzi wa serikali za mitaa, na ilikuwa tumepata idadi fulani ya viongozi ambao walichaguliwa kutokana na vyama vya upinzani.
95 wa za mitaa ya
Kufikia mwaka 2014 tulifika wapinzani tulifika asilimia 26 ya idadi ya nafasi ambazo tunawakilisha katika nchi yetu. Hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa upande wa ubunge. Tangu nafasi wa viti 16 mwaka 2000 na mwaka 2000 na mwaka 95 tukafika mpaka viti 100 au wabunge 113 mwaka 2015.
95.
Lakini 2019 in surprise vyama tulianza kuona kwamba ule wigo au ule utaratibu wa kuwa mnaongeza influence kadri siku zinavyokwenda ukaharibiwa kabisa. Uchaguzi wa mwaka 2019 ukaturudisha kwenye zero ground. Wagombea wa vyama vya upinzani wakaonekana hawajui kusoma na kuandika, hata wale ambao walisave kama wenye viti kwa zaidi ya miaka 10 wakiwa ni wenye viti wa serikali za vijiji na serikali za mitaa. Na hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa mwaka 2020. Kumbuka sasa hivi tuna bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo lina wabunge wanne tu wa kuchaguliwa katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutoka wabunge zaidi ya 70 wa kuchaguliwa na kuwa na wabunge 113 ukichukua wale wa viti maalum pamoja na wabunge wengine ambao ilikuwa ni karibu 1/3 ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini juzi tumetoka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tumeshuhudia namna ambavyo vyama vyote vilikuwa treated equal, kwa maana ya mlikuwa mnaenguliwa kwenye maeneo mengi. Lakini pia tumekwenda kwenye uchaguzi ambao hata maeneo ambayo tumeshinda wazi tulikuja tukaondolewa. Na yako maeneo ambayo hata CCM wenyewe wanashangaa wameshindaje. Na tunapo baadhi ya vitongoji, kwa mfano Kilwa, jimbo la Kilwa Kusini, ambavyo hata wale waliotangazwa kwamba wameshinda wa CCM wamegoma kwenda kuapa kwa sababu wanajua walioshinda ilikuwa ni ACT Wazalendo. Kwa hiyo Haya mazingira yanafanya kuwa ni lazima vyama vya upinzani vikutane kwa pamoja na kutengeneza mkakati wa pamoja wa kukabiliana kwanza na mazingira haya, lakini pia na kwenda kukabili uchaguzi katika mazingira mapya ambayo ni experience mpya kabisa. Tangu kuwa mna improve kila baada ya miaka 5 kuja kuwa sasa hamjui kitatokea nini kwenye uchaguzi.
Okay. Msonga, amemsikia Mchinjita anasema kwamba huu ni wakati sahihi sana kwa wapinzani kuja pamoja. Ukiangalia historia ya hali ya mambo na mchakato mizima ya upinzani, unahisi kwamba kutakuwa kuna kuaminiana katika kiwango hicho kwenye uchaguzi huu?
Ama kwa hakika kwanza ni hatua nzuri ambayo ACT-Wazalendo wamekuja nayo kipindi hiki, kwa sababu kama alivyoeleza kwamba imekuwa ni kiu kwa wapenzi wa demokrasia ambao wamekuwa wakitaka kuona kwamba walau mazoezi ya uchaguzi, mazoezi yote ya kidemokrasia ikiwemo hasa zoezi la uchaguzi, yanafanyika katika mazingira ambayo yatakuwa si tu huru na haki, lakini pia yenye kukubalika. Hii nukta ya mwisho huwa ni muhimu sana, kwa maana ya kwamba uchaguzi wowote ili uwe uchaguzi na upate maana halisi ya uchaguzi, kwanza uwe ni uchaguzi huru, pili uwe uchaguzi wa haki, kwa maana ya kwamba misingi na taratibu za kisheria na zote zifuatwe kama ambavyo zimewekwa, lakini wenye kukubalika. Kukubalika kwa maana ya kwamba mchakato mzima kuanzia ulivyoanza na mpaka matokeo yake, basi ufanyike katika mazingira hata yule aliyeshindwa akubali kwamba nimeshindwa kwa sababu taratibu zote zilifuatwa na matokeo ndio yametokea hivi. Kwa hiyo hali inapokuwa katika mazingira hayo matatu, ndio ambapo sasa tunasema kwamba wale wenye kupenda demokrasia na wenye kupenda kufuatilia siasa watasema kwamba angalau tumepiga hatua kubwa ya kimaendeleo katika eneo hili. Kwa hiyo ni hatua ambayo kiukweli imekuwa ikipigiwa chapuo kwa muda mrefu katika mizania ya siasa zetu, hususan Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuweza kuona kwamba tunakuwa na chaguzi ambazo zitakuwa zinatoa nafasi sawa. Kuna mambo ameyagusa hapa na Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti kwamba wa ACT-Wazalendo kwamba kuna baadhi ya takwimu zinaonyesha kwamba kuna kupungua kwa idadi ya wawakilishi wa vyama vya upinzani ukiangalia kila jinsi ambavyo chaguzi zimekuwa zikifanyika. Kwa hiyo nadhani kwa kipindi hiki kwa kweli kuna umuhimu mkubwa sana wa vyama hivi kujipanga, lakini pia tunafahamu kwamba moja ya changamoto ambazo huwa wanakutana nazo ni kwamba ni ile kwa namna gani wanaweza wakakubaliana kuweza kusimama katika mstari mmoja. Tuliona katika mwaka 2015 wakati ulipokuwepo ule umoja wa Ukawa, lakini pia haukujumuisha vyama vyote, lakini matunda ya kile kilichokuwa kimefanyika yalionekana na yaliwafanya wanaofuatilia demokrasia na siasa, tukiwemo na sisi wachambuzi, kuona kwamba kulikuwa kuna haja ya kufanya jambo kubwa zaidi ya lile lililofanyika wakati ule. Kwa hiyo nadhani kwa kipindi hiki nimemsikiliza Katibu Mkuu wa ACT-Wazalendo Ado Shaibu akieleza kwa nini wamefikia hatua ya kuviandikia vyama vingine. Kuna masuala ambayo ameona ni ya msingi ya kunamna ambavyo hivi vyama vina, kila chama kina sera zake, kina falsafa zake, kina itikadi zake, lakini kuna mahali ambapo vyama vyote vinaweza vikakutana. Amesema hapa kwamba kuna maeneo ambapo wanapokwenda katika baadhi ya mazoezi ya kidemokrasia kama chaguzi, wanakuwa treated equally. Kama ni kuenguliwa, wanaenguliwa wote. Kama ni kutokujua kusoma na kuandika, basi ni wote wanakuwa hawajui kusoma kuandika, bila kujali kwamba huyu anatoka chama gani. Kwa hiyo nadhani hii inaweza ikawa inawapa chachu na hamasa zaidi ya kuweza kuona kwamba ni lazima waungane katika yale ambayo yanawaunganisha, hata kama itakuwa ni tofauti za kiitikadi, lakini yako maeneo ambayo wao kama vyama vya siasa yanawaleta pamoja, na hayo ndo wanatakiwa sasa washikamane nayo. Kwa hiyo tofauti za itikadi, falsafa waziweke kando, lakini katika yale ambayo yanawakutanisha pamoja waweze kujiimarisha katika maeneo yale, ili mwisho wa siku kuwapa pia wananchi ambao watakwenda kushiriki katika zoezi zima la uchaguzi fursa nzuri zaidi ya kuweza kushiriki katika mazoezi haya na pia kushiriki katika kuhakikisha kwamba sheria, taratibu tulizojiwekea kama nchi za namna ya kuziendea chaguzi zetu zinafuatwa kikamilifu, ili hata matokeo yatakayotoka basi yaweze kuwa ni yenye kukubalika kwa vyama vyenyewe vya siasa, lakini pia hata kwa wananchi ambao wanashiriki kwenda kupiga kura.
Okay.
Mchinjita, vigezo gani ambavyo sasa nyie mtakwenda navyo mezani? Kwa sababu tunafahamu mara baada ya kukamilika kwa uchaguzi wa 2015 kuna wale ambao walitoka na kulalamika kusema kwamba kuna watu walijipendelea hii keki wakajimegea maeneo mengi, wengine wakakosa, wakabaki tu washabiki na mambo mengine yakaenda hapo, na wengine wakahisi kwamba ulikuwa ni mwanzo wao kuharibikiwa na kupoteza nguvu ambayo walikuwa nayo. Kwa upande wenu mnazingatia vigezo gani wakati mnaenda mezani safari?
Asante sana. Kwanza ni muhimu kujua kwamba kwa sasa hata kudhani kwamba kuna keki ya kugawana ni swali ambalo mnatakiwa mkajiulize, kwa sababu mazingira tulionayo hakuna chaguzi ambazo unaweza ukadetermine nini kitakuwepo. Kwa hiyo ACT Wazalendo inaona kuwa lazima kwanza kipaumbele kiwe ni kuweka mkakati wa pamoja kukabili hujuma za uchaguzi, kuweka mkakati wa pamoja utakaofanya tuwe na chaguzi ambazo zinaaminika, chaguzi ambazo mwananchi anajua kwamba anakwenda kupiga kura, yule atakayemchagua ndiye atakayeshinda. Na ikitokea ametangazwa mtu ambaye hakushinda, mwananchi anayo haki ya kuprotest, kukataa, na haki yake itasikilizwa, na mwisho wa siku wananchi waone kuwa kweli mamlaka ya kuweka wawakilishi wao ni ya kwao na sio kuwa mamlaka hayo yamepokwa na watu wengine. Kwa jambo ambalo tunadhani linatuunganisha watu wote kwa sasa, tumetaja matokeo, nilitaja mwanzoni kwenye mazungumzo yangu, nilitaja tu ile trend ya matokeo. Lakini tuna trend ya vifo, tuna trend ya watu kuuawa katika kipindi hiki ambapo wapinzani mwakuta kiwango kikubwa. Kuna trend ya watu kutekwa, kuna trend ya kuingizwa kwenye hofu, kufanya maamuzi ambayo ni kwa mujibu wa sheria. Sasa hivi imekuwa ni jambo la kawaida katika nchi yetu. Ukienda tena hata kijijini kabisa, ukakuta mwenyekiti wa CCM wa tawi anamtisha kijana anayeunga mkono upinzani na kumwambia kwamba ukiendelea hivi utapotea na hautojulikana kule uliko. Hii ni hali ambayo inawatisha sana wananchi. Kwa hiyo inahitaji leadership, inahitaji uongozi. Kwanza kuwataka wananchi watambue kuwa hili ni taifa lao. Wao sio raia daraja la pili. Wao ndio wanayemweka rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akishawekwa na wao anakuwa rais wao, mtumishi wao. Wao ndio wanayemweka mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wao ndio wanayemweka diwani wa halmashauri yao. Na kwa msingi huo wanayo haki ya kujua kama anafanya vizuri au hafanyi vizuri na kumchukulia hatua. Unaposhindwa kuwa na mwananchi anapojengewa mazingira ya hofu, afike mahala awe hawezi kufanya maamuzi, mnakuwa katika mazingira ambayo kama vyama vya siasa mnapaswa kulishughulikia hilo kwanza, kwa sababu kama mwananchi hana confidence, tutaanza kushuhudia kuwa watu hawaendi kupiga kura. Kama mwananchi haoni kuwa kutakuwa na matokeo ya kushiriki kwenye chaguzi, maana yake ni kwamba hatoheshimu maamuzi ya viongozi yanayotolewa. Kwa hiyo hata namna ya kuongoza nchi itakuwa katika namna ngumu sana. Mwananchi hatopata confidence ya kumweleza mwakilishi wake kwamba ana matatizo gani. Angalia kwa mfano hivi sasa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa uliopita, walimu ambao ni watendaji, wafanyakazi wa kwenye kijiji, mwalimu wa shule ya msingi, mwalimu wa sekondari yuko pale kijijini. Huyu ni mwalimu ambaye amekwenda kushiriki kumweka mwenyekiti wa kijiji kwa njia isiyokuwa halali. Alafu baada tu ya uchaguzi ule, mwenyekiti wa kijiji anageuka kuwa ndio mwakilishi wa wananchi kusimamia utendaji wa wale walimu. Unaanza kujiuliza kwamba atapata nguvu gani ya kuhoji kile kinachoendelea kwenye zile idara za serikali ambazo zinafanya kazi pale, na wale wakuu wa zile idara ndio walioshiriki kwenye kumweka yeye madarakani. Kwa hii inavunja kabisa ile imani ya wananchi kwamba wao wanaweza kuweka viongozi. Kwa jambo moja ambalo linapaswa kuwa ni kipaumbele chetu ni kuunganisha, ni kuona ni kwa namna gani tunaweza kubadilisha hali hii. Ni kwa namna gani tutawataka wananchi waone kuwa upo wajibu wa kuchukua nafasi yao ya kurekebisha hali ya mambo. Pale ambapo unakuwa na serikali ambayo serikali yenyewe haitokani na maamuzi ya wananchi, inapoteza ridhaa ya wananchi. Pale ambapo unakuwa na mfumo wa mahakama ambao wananchi wanashindwa kuwa na imani nao. Pale ambapo unakuwa na mazingira ambayo huwezi kuona taifa hili linakwenda wapi, ni wakati ambao kiwango cha juu kabisa cha uzalendo wa wananchi kinapimwa, ambapo wananchi wanapaswa kuchukua hatua. Na hili linapaswa kuwa ndio kipaumbele chetu cha kwanza, kwenda kuongea na wananchi, kuwaeleza kwamba hapa tulipofika tunapaswa kurekebisha hali ya mambo ili maamuzi yetu yaweze kuongoza taifa letu.
Msonga, moja ya jambo ambalo lilalamikiwa ni vigezo, japokuwa Mchinjita amelikimbia kimbia hivyo wakati wakigawana kwamba Msonga na chama chako mtaenda kugombea eneo A, Mchinjita na chama chako mtaenda kugombea eneo B. Unaona kunaweza kukawa kuna maridhiano ambayo yakawafanya hawa wapinzani watoke katika hayo makubaliano na moyo safi, na hatimaye hata mtu akipoteza aseme kwamba tulipoteza na si tulipoteza kwa sababu ya wenzetu fulani walituhujumu.
Nafikiri ni muhimu sana kwa vyama vya upinzani kujifunza kutokana na makosa. Nimesema kwamba huko nyuma wakati ulipotengenezwa umoja wa Ukawa kuna matunda ambayo yalipatikana. Hata hizi takwimu ambazo zinaonekana kwamba kufikia idadi ya zaidi ya wawakilishi 100 wa vyama vya upinzani, sehemu ya mchango wake ilikuwa ni umoja ule uliotengenezwa wakati ule. Lakini pia ni umoja ambao uliacha maumivu makubwa kwenye baadhi ya vyama vya siasa, hususan kambi ya upinzani. Kwa nini? Ni kwa sababu hizo ambazo unazisema, ambazo tunaweza tukazisema katika mjadala leo kwamba zinahitaji sasa kuwafanya vyama vya upinzani wajifunze. Hili wazo ambalo ACT Wazalendo wanakuja nalo tumesema ni wazo zuri kimtazamo, kwa sababu linalenga kuifanya demokrasia iweze kuimarika na ule ushiriki wa wananchi kuweza kuweka wa viongozi wao uweze kuwa katika nafasi yake. Lakini vyama vyenyewe vinajipangaje katika kuhakikisha kwamba makosa yaliyojitokeza huko nyuma tulikotoka yasiweze kujirudia tena? Kama unavyosema, kuna baadhi ya maeneo ambapo vyama vyenyewe vilishindwa kukubaliana na baadhi ya maeneo viligeukana na kusalitiana, kwa sababu pamoja na kwamba waliokuwa katika umoja ule walikaa mezani na kukubaliana kwamba katika eneo hili fulani na fulani watagombea hapa, lakini kwa mlango wa nyuma vyama vikaingiza pia wagombea wao, na matokeo yake wakaenda wakagawa zile kura, na hayo yalishuhudiwa hata katika baadhi ya majimbo hapa Dar es Salaam na maeneo mengine ya mikoani ambako inaonekana kabisa kwamba eneo kama hili kuna ushawishi wa chama fulani na kinaweza kikafanikiwa. Kwa hiyo ilikuwa ni wajibu wa vyama vingine vikiunge mkono kile chama ili kiweze kufanikiwa, kwa sababu mwisho wa siku ile idadi inapofika zaidi ya 100, zaidi ya theluthi moja ya wawakilishi wa vyama vya upinzani katika bunge, manake wanaongeza uwezo na nguvu ya lile jicho la tatu la kuangalia utendaji wa serikali. Kwa sababu serikali itakapokuwa ikiwajibika, manake kwamba lazima kunakuwa kuna idadi kubwa ya watu ambao wanaweza wakawa na ushawishi wa kimaamuzi ndani ya chombo cha maamuzi kama bunge kuweza kuangalia utendaji unafanyikaje. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuangalia kwamba yale makosa ambayo yalijitokeza wakati umetengenezwa umoja wa awali yasijirudie tena katika safari, kwa maana ya kwamba kuwepo na ujenzi wa kuaminiana baina ya vyama vyenyewe. Tumekuwa tukishuhudia tunaofuatilia siasa kwamba wakati mwingine kumekuwa kuna kutupiana lawama, kutupiana maneno na wakati mwingine kujaribu kupunguzana kasi. Inawezekana ACT Wazalendo wakawa wanajipanga katika namna yao, lakini wengine wakawa na hofu na namna ambavyo wao wanajipanga na wakaona kwamba labda pengine watakuja kuwa washindani wetu, lakini wanasahau kwamba mshindani wao ni chama kilichopo madarakani. Sasa kama chama kilichopo madarakani ndio mshindano, na hata katika mataifa mengine ambako tunaona kwamba vyama vinakishinda chama kilichopo madarakani ni baada ya kukubaliana na kutengeneza miungano. Maanake unapotengeneza ile miungano na ikawa ni thabiti, maanake una idadi ya wale ambao wafuasi wa hivi vyama ambavyo wanashiriki katika ile miungano ndio ambao unaenda kupelekea matokeo ya mwisho kuweza kuvifanya viweze kufikia malengo yao. Kwa hiyo ninaamini hata hapa katika siasa za Tanzania jambo kama hili ni jambo zuri, kwa maana ya kwamba linaifanya siasa pia yenyewe izidi kukomaa na ule uwezo wa watu kuweza kuchagua viongozi wanaowahitaji na kuona wale viongozi waliowachagua wanashinda katika chaguzi mbalimbali ambazo zinafanyika nchini, inaweza kufanyika katika mazingira ambayo kila mmoja atakubaliana na hali ya mambo. Kwa hiyo kuaminiana nadhani ni kipengele muhimu sana ambacho kinahitajika miongoni mwa vyama vya upinzani nchini Tanzania katika kutengeneza ili muungano wao, ili kwamba mwisho wa siku taratibu za watakapofika wakati wa kuingia katika uchaguzi, basi waingie katika uchaguzi kwa dhati kabisa ya umoja walionao na kukipa changamoto chama kilichopo madarakani ambacho kiukweli bado kina mtaji mkubwa sana wa wapiga kura, kina mtaji mkubwa sana wa ushawishi kwenye jamii. Kwa hiyo ni lazima pia kikabiliane na nguvu ambayo inamithiliana na hivyo kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo ni wajibu wao kwa vyama vya upinzani kuhakikisha hili ambalo wanaanza nalo hivi sasa, basi wanakwenda nalo na wanaliimarisha ili liweze kuleta matokeo wanayoyatarajia.
Mchinjita, mmefanya tathmini ya kutosha ili kama mtaingia kwenye makubaliano kwanza mjue kwamba kuna faida na hasara zake, ili baadaye msije na nyie tena mkaibuka kando na kuanza kulalamika kwamba huu muungano umetudhoofisha.
Naam. Ni kweli. Kwanza tumefanya tathmini ya kutosha na chama chetu kina kitengo cha utafiti. Kwa hiyo tumefanya utafiti wa hali ya kisiasa iliyoko nchini na tumeona kuwa suluhisho la hali hii lipo kwenye kuunganisha nguvu za vyama vya upinzani. Lakini watu wengi inawezekana tukawa tunazungumzia product. Yaani ule muungano wa vyama vya upinzani mwaka 2015 ilikuwa ni product iliyotokana na muunganiko wa vyama kupigania katiba ya wananchi. Kwa hiyo kulikuwa na namna fulani ya kujenga confidence, kujenga kuaminiana. Na ndio maana katika hatua hii ACT Wazalendo inaona kuwa mkiunganisha nguvu kuanza kupigania reforms, kupigania haya mambo ambayo yanafanya chaguzi zipoteze maana. Kwa sababu leo hata mkiwa na kanuni bora kiasi gani ya kugawana madaraka, mkaenda kwenye mazingira ya sasa ya uchaguzi, hakuna mtu atakayekuwa na confidence kwamba hizo kanuni zenu zitatoa kile mnachokipigania. Mchakato wa kupigana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunapata reforms zinazotakiwa ili tuwe na uchaguzi huru wa haki na wenye kuaminika. Mchakato huu utajenga kuaminiana. Na ndio maana ACT Wazalendo inaona kuwa priority yetu kwenye muungano huu kwa sasa inapaswa kuwa hapo. Hilo litafanya mjenge mazingira ya kuaminiana. Lakini pili, mtakapokuja kuwa mnajadili, mtakuwa mnajua kiwango cha tatizo mlilokuwa nalo. Ukishajua unakabiliana na adui wa namna gani, ni rahisi sana kujua ni silaha ipi inaweza kutatua changamoto uliokuwa nayo. Leo vyama kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambacho kilishakuwa kina wabunge karibu 70 katika nchi. Leo wana mbunge mmoja.
Mmoja wa kuchaguliwa.
Chama cha ACT Wazalendo, of course sisi tulitoka CUF, wakati ule tulikuwa CUF na tuna experience hii ya muungano kwa sababu tulikuwa tumekuwepo kule CUF, tulikuwa tuna wawakilishi wa kutosha Zanzibar, tulikuwa na wabunge wa kutosha Jamhuri ya Muungano, tulikuwa na wabunge 10, tulikuwa na halmashauri kadhaa. Leo tuna wabunge kutoka Zanzibar tu, hatuna mbunge hata mmoja huku. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunadhani kila mmoja akileta ule utafiti wake aliofanya, tukakaa mezani, tunaweza kuwa na kanuni bora. Lakini lazima tujenge confidence kwanza kwa kupambana kuhakikisha kwamba tunakuwa na mazingira ambayo hiko tunachotaka kwenda kukigawanya kama tunafikiria kwenda kwa pamoja kinaweza kupatikana.
Okay. Wakati wetu tumetukimbia kweli kweli. Msonga, tumalizie. Unadhani baada ya haya yote wapinzani wakaingia katika hicho ambacho tunakiona kama ambacho kilikuwepo 2015, watatoka wakiwa imara ama watadhoofika zaidi?
Kwa kweli, kwa namna ambavyo nafikiri binafsi kwamba kama wakijipanga vizuri na wakakubaliana namna bora zaidi ya kutengeneza muungano huu, muungano ambao hautakuja kuwa na athari kama zilizotokea huko nyuma, inaweza ikawasaidia pakubwa, kwa sababu mazingira yenyewe ya siasa ya sasa hivi yanaonyesha kwamba ili uweze kupata mafanikio na hasa kutoka katika kambi ya upinzani ni lazima ushirikiane na wenzako. Kwa hiyo kama vyama vitapuuza hilo na kuamua kwenda kupambana mmoja mmoja, kiukweli matokeo yatakuwa ni mabaya zaidi pengine kuliko vile ambavyo inafikirika. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba wanakuwa na muungano thabiti. Na huu muungano thabiti kiukweli wao kama vyama vya siasa ndio wajibu wao kufanya, lakini ni jambo ambalo litakuwa lina manufaa makubwa kwa wananchi wa kawaida, kwa sababu wananchi wa kawaida ndio ambao wanategemea kupitia katika vyama vya siasa, kwa maana ya chama tawala na vyama vya upinzani. Hizi ndio taasisi ambazo zinazungumzia changamoto ambazo wanazo wananchi. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea katika nchi ambayo yanahitaji kupaziwa sauti, yanahitaji kusemewa, yanahitaji kutafutiwa ufumbuzi. Kwa hiyo taasisi za kisiasa kwa maana ya vyama vya siasa kwa ujumla wao ndio wajibu wao wa msingi kufanya hivyo. Kwa hiyo wanapokuwa wanatengeneza mazingira mazuri ambayo yatawafanya wapiga kura waweze kutimiza wajibu wao wa kupata viongozi wanaowataka na wale viongozi wakapatikana, maana yake kwamba zile kelele ambazo tumekuwa tukizisikia, changamoto ambazo wananchi wamekuwa wakikabiliana nazo katika maisha yao ya kila siku, maanake zitakwenda kupungua. Kwa hilo ndio la msingi na ndio ambalo pengine Watanzania wengi wangependa kuliona likitokea. Kwa hiyo sasa ni muhimu kwa hivi vyama vihakikishe kwamba vinajipanga sawa sawia, ili kwamba mwisho wa siku huu umoja wao uwe ni umoja ambao si tu utakuwa na manufaa kwa vyama vyenyewe, lakini utakuwa na manufaa zaidi kwa wananchi ambao ndio wanategemea kwamba changamoto zao na matatizo yao yaweze kusemewa na vyama hivi vya siasa.
Maneno ya kwake Saidi Msonga, mchambuzi wa masuala ya siasa ambayo tumekuwa naye kwenye Uchanganuzi hii leo, lakini pia tumekuwa na Ishaka Mchinjita, huyu ni makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Tanzania Bara, ambao tulikuwa tukitupia macho nia ya ACT Wazalendo kutaka kuunganisha vyama vingine vya upinzani ili kwenda kwenye uchaguzi wa hapo baadaye mwezi Oktoba wakiwa wamoja na kufanya uamuzi wa pamoja. Niwashukuru sana kwa kuungana nasi.
Asante sana.
Naam, na kwa nukta hiyo ndo nafikia tamati ya Uchanganuzi. Mimi naitwa Nurdin Selemani, yangu matumaini umekuwa nasi kuanzia awali mpaka sasa tunahitimisha kipindi hiki. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinafuata na usiku mwema kwako.